Maimartha ameweza kuzungumza na dada yake mkubwa na Amina, mwanamke aliyeng'atwa siku ya jana na Fetty Kitasa. Mwanamke aliyeng'atwa siku ya jana na Fetty Kitasa. Sasa Maimartha ameweza kumpigia simu dada yake na Amina na kuzungumza naye kuhusiana na hilo tukio, ambapo amezungumza mambo mengi sana lakini pia amethibitisha kwamba Amina hana mahusiano na Dadi Vivi, yule mwanaume ambaye walikuwa wakimgombania, kwa sababu kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba walikuwa wanagombania bwana, unaona bwana, ambako yule bwana ni wa Fetty Kitasa. Sasa Fetty Kitasa kagundua kuwa Amina alikuwa anatoka na bwana yake. Sasa ndo hivyo wakapigana mpaka wakafikia hatua Fetty Kitasa akamng'ata mwenzie Amina shavuni na kumwachia bonge moja la donda kubwa kweli kweli. Sasa Maimartha amempigia dada yake na Amina na amezungumza naye na mazungumzo yao yalikuwa hivi.
Sasa mimi dada yake Amina ndo dada yake mkubwa.
Ndiyo.
Nimepigiwa simu saa 9 usiku na rafiki yake Amina aitwa Elini. Ananiambia Dazu, tuko hospitali. Hospitali kuna nini? Kitasa kamtia meno Amina ya shavu. Unasema Kitasa huyu huyu mdogo wangu huyo anakuwa anamfadhili anamsaidia, leo hii anamtia meno, ndo shukrani yake. Kamkosea nini kikubwa mno? Mambo ya kipumbavu kabisa. Unanisikia dada?
Nakusikia.
Amina kama kakosea, huyu si mdogo wako na umeshaishi naye, ameshakaa nyumba moja, mnapika mnapakua kipindi hicho, mshike mtie hata mabao, si mdogo wako? Kwa nini utoke huko ulikotoka na kina Mariam Mchozi kuja kumtia meno tena mara mbili?
Ndiyo.
Maana ina maana umenuia kutoka huko ulikotoka, umeanza meno ya kwenye shavu kamalizia na juu, sehemu mbili. Hivi kweli ukamchinja mwenzio usaa huu kwenye uso?
Na ameumia kiasi gani?
Ameumia kwa sababu hata hivyo alitakiwa ashonwe kwenye shavu, lakini mwenyewe akasema mimi msinishone kwa sababu na kama aenda kupata lile alama la uso.
He, sasa
Ila kidonda kachimbika, yaani kamchimba hapo mwenyewe ajisifu, nyama nimekula, yeye nimeeleza ile nyama yake. Wewe zombi.
He, sasa asiposhonwa sipate baki na tobo.
Sasa kama ana maradhi yake huko kaja kumletea mtoto, kamkosea nini? Kiukweli si hatujalala toka saa 9 usiku, tunahangaika na huyu mtoto. Tumeenda mpaka Oysterbay, kishachukua nani PF3, kishachukua RD, huyo mbwa mama yake kamtafuta popote alipo.
Kwani tatizo nini?
Yaani shida Amina si alikuwa anaitwa Amina Kitasa, alikuwa anajisifu naye mdogo wangu mimi na Kitasa, akiwa sehemu akitaja naye anapata sifa.
Ndiyo.
Sasa hivi haongei na Kitasa. Jana amekutana kwenye shughuli kina Mabruka wakamwita Amina Kitasa. Sasa mimi sio Amina Kitasa, hilo jina sitaki kwanza, nishalivua, naitwa Amina Kipango, sitaki Amina Kitasa. Ndo akainuka pale wapambe kwa kwambia Kitasa. Amina akasema si jina lako alitaki, kaja huko na kina Mariam Mchozi hea hea kuja kumvaa huyu mtoto. Huyo Mariam Mchozi ndio kwanza anakuchukua nywele yake anataka kuiba aondoke naye. Inamhusu nini? Wao kuanzisha ugomvi wapate kuiba vitu vya watu au ni nini? Huyu anahangaika kumtia meno, huyu anahangaika kuiba vitu. Hii si tabia mbaya hii, ni nini hichi? Mtoto mdogo kama huyu kawakosea nini?
Nasikia Amina anashutumiwa kuwa eti ana urafiki na Dadi Vivi.
Msipigane jamani, eh! Jamani msipigane. Jamani msipigane. Jamani msipigane, msipigane, msipigane. Jamani msipigane.
Kama tumetoka kuwasikiliza, Maimartha akaja akasema usiku wa jana ulikuwa ni mzito sana kwa msichana mmoja aliyeitwa Amina. Baada ya kukutana na Fatuma Kitasa alimfuata akiongozana na Mariam Choze na kumvuta chini na kumng'ata mpaka kutoleana nyama ya shavu na kubaki shimo. Inasemekana Kitasa ni kwamba inasemekana Kitasa ni Kitasa kadhum lakini hapa alikuonyesha kwamba inasemekana Kitasa kazurumu pesa za Amina. Wengine wanasema eti kisa ni DJ Daddy. Bado halijathibitishwa. Tumempigia Fatuma Kitasa hapatikani. Amina aliyeng'atwa na kutolewa nyama ya shavu kabisa na DJ Daddy wote tumezungumza nao.
Anasema kwamba anayeongea hapa ni dada yake na Amina. Anasema wanaomba serikali iwasaidie mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu ni mengi kwa kweli, kila mmoja akizungumza lake. Huyu akasema kwamba mwanasheria nimefika sasa, kama wana magonjwa sasa, kama ana magonjwa yake si ameshamwambukiza mwenzie jamani, maisha haya jamani, bado mnagombana. Huyu akaja akasema ukimwi unaua jamani. Huyu akaja akasema apake kinyesi cha kuku kwenye kidonda, Fatuma aoze meno. Huyu anasema na Kitasa na Ngwengwe, anasema mtoto wa watu wakampime haraka. Huyu akaja akasema ya kweli hayo. Huyu akasema pia kwamba hata kujisumbua ya nini kama ugomvi ni kugombana, kwamba kama ugomvi ni kugombania mwanaume, sitakuwa cheni ni ndefu. Huyu akaja akasema Kitasa lemeno kama Gaucho jamani, kupeana maradhi tu na watu wanaopendaga kung'ata wenzao mara nyingi wana magonjwa, wanafanyaga makusudi kuumiza wenzao. Huyu akaja akasema uchafu, uchafu mtupu jamani, mambo ya aibu kabisa, mwanamke unakuwaje na tabia kama hizi? Huyu akaja akasema na maradhi haya kweli jamani, hivi watu kwamba hivi watu wana hela, wivu wa mapenzi wanatoa wapi? Mimi njaa kutwa naomba wateja wa t-shirt mitandaoni, sijawahi hata kulia kuhusu mapenzi. Au hawa wana ya bwana, eti wanalizishwa vizuri nini? Mimi wangu walikuwa wanaparaza paraza. Huyu akasema pia kwamba makubwa haya. Huyu akasema kwamba mbona hujaniita huko? Okay. Kwa sababu kwamba asiposhonwa si atabaki na tobo. Huyu akaja akasema watu hawana kinyaa jamani da. Huyu akasema kwamba mji una kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema Kitasa mra watu. Huyu akasema pia kwamba watu wanaogopa maradhi, watu hawaogopi maradhi. Huyu akasema kwamba watu wana magonjwa yao sugu, mnang'atana kweli, hii imeniliza sana. Huyu akasema kwamba nyama kaimeza au vipi? Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba nimewahi sana, nitarudi baadaye. Kwa sababu kwamba huyo anafungwa hapo ni kama akatumia silaha. Akasema kwamba na meno yake ya mbele yalivyo marefu. Huyo akasema kwamba bado tu wanawake wenzangu mnapigana kisa mwanaume, tafuteni pesa wanawake. Ugombaniwe wewe na sio wewe ugombanie bwana. Yakasema kwamba mambo ya hovyo kabisa, yaani mie kutafuta maradhi ya bure, watu hawaoni kinyaa kabisa. Kwa sababu kwamba wanawake wa siku hizi jamani, wanaume poleni sana da. Huyu akaja akasema kwamba ndo hilo hogo la kuchemsha. Huyu akasema pia kwamba Fetty Kitasa kanogewa na uno la Dadi Vivi. Huyu akasema pia kwamba haya ni meno haya du. Kwa sababu kwamba wanawake maji ya kwanza, mambo ya kung'atana tena vipi? Huyu akasema pia kwamba na alivyo na mijino mirefu kama ngiri, anasema sipati picha alivyoyatoa yote. Huyu akaja akasema kwamba wanaume tupo wachache sana, my ex ni kome kabisa. Huyu akasema pia kwamba ila Mariam Chozi ana pepo baya sana yule dada ka. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba imagine, kwa sababu kwamba na ipo siku dunia haina jabari litamkuta. Kitasa Kitasa Kitasa, why Kitasa everywhere? Huyu akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba zama hizi watu hawang'atani, maradhi ni nje nje. Ukiona mtu anamng'ata mwenzie ujue anataka kukuambukiza. Kuna dada naye mmoja hivi alivyojua ameupata, basi alikuwa kisirani kweli kweli, kitu kidogo tu anataka kupigana, alafu anasema kabisa mtu akinizingua na mng'ata, anasema ili na yeye apate aache kunisema.